Zima.
Vipi nayo makamera asubuhi asubuhi?
Hamna, kuna shida kidogo tunataka tuweke sawa hapa.
Shida gani? Wewe vipi kutuletea makamera asubuhi asubuhi mpaka?
Shida gani kuja kutufuatilia sasa hivi na makamera yetu mpaka hapa?
Hapana.
Sasa sisi tumeishi wote hapa, unaangalia mnakaa ndani huku wanawake.
Wewe mambo ya familia yangu yanakuhusu nini?
Sasa haipendezi.
Dada, sisi tunataka
Sasa ukiniona
Haipendezi hiyo vipi, yanakuhusu nini wewe?
Haipendezi wala wenyewe.
Eh?
Mpaka kuja kutufuatilia na kamera sasa hizi kulikoni kwani?
dada, sio ugomvi. Sisi tunataka tuzungumze hapa, kuna mambo fulani.
Kwa sababu kupendana kwetu nyewe inawauma eh? Eh?
sio kwamba inatuuma.
Inawauma?
Ya umma ila unawachoma sana kwenye moyo wenu.
Nyinyi kinawahusu nini sasa?
Kwa hiyo sasa kuone
Una undugu na mume wetu au?
Ina maana jambo ni
ni ugomvi.
Eh?
kweli.
Sijaona ni vizuri. Si unajua ndugu tunapendana.
Sasa sisi ndo tumependa sasa.
Ndugu tunapendana.
Sisi tumependa maisha yetu tunaweza wenyewe, tumeelewana wenyewe, mpaka kuja kutufuatilia na makamera inahusiana nini?
Tunapendana. Kwa mtaka sisi tunapigana kila siku au? Acheni unafiki. Haya wause.
Kufuatilia kuja kutufuatilia hapa kwetu, weka maana ni uje tufuatilie.
Wewe kama nani haswa? Una undugu na sisi?
Hata kama mimi si jirani yenu lakini.
Au maisha yetu kutufuatilia inahusiana?
Yanawahusu?
Hata
Sasa sikia.
Yanawahusu?
kama sikia basi tusigombane basi.
Sikia dada.
Sio tusigombane, mambo ya familia yangu
Sikia basi.
Hatutaki tufuatilie mambo yetu na maisha yetu, hatutaki
damu wewe.
Ngwa sikia.
tufuatilie.
Dada, tuzungumze kwanza.
Mimi sijaja hapa.
Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inaendelea katika jamii. Hii ya leo ni kali ambayo nimeweza kukutana nayo mpaka mwenyewe nikaona so poa. He bwana, nipo katika mitaa fulani hivi huku Morogoro, lakini kuna mambo fulani inasadikika kwamba kuna jamaa ameweza kuoa wanawake wawili. Niweza kupiga simu na mdau ambaye ni jirani wa karibu na kunisimulia kwa ufupi. Sasa nikaona sio mbaya, ngoja nije mwenyewe nishuhudie mimi pamoja na kameramani wangu. Na hapo unapoona ni sehemu ambayo tumekubaliana kwamba tutakutana na kaka mkubwa, lakini naona anachelewa, ngoja nijaribu tena kumpigia kwa mara nyingine tena. Yeah. Hello?
Halo.
Brother, sisi tushafika hapa. Mbona ufiki?
Nilikuwa nyumbani hapo namalizia kikazi fulani, ngoja nakuja hapo kama dakika 5 hivi.
Okay.
Kwa hiyo mko maeneo gani?
Hapo ulipo sema tukutane. Mbona nimekwambia tangia muda tupo hapa.
Haya, poa, nakuja hapo.
Yeah. Okay, mtazamaji wa Fety Media, ndio kama hivyo mwenyeji wetu ametuambia tusubiri kama dakika kadhaa hivi anakuja. Asi sio mbaya tumsikilizie kwa hizo dakika. Sema ndugu yangu huko kuna milima sana. Yeah, unaona kule juu? Yeah, unaona vinyumba nyumba nini? Sema fresh sana. Fresh sana. Kama unavyoona nyumba nyumba kwenye milima huko. Milima kibao. Unajua bwana. Dakika 5. Ngoja tumsubiri bwana tuone itakuwaje. Ya, lakini pia mtazamaji wa Fety Media nikukumbushe tu kusubscribe hapo kama hujasubscribe. Utabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ya, na pia alama kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media. Facebook tunapatikana kama Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Au ndio yule pale? Yule kule? Sio? Ngoja kwanza. Ni wewe? Okay. Shampata. Nilikuwa nataka tena nikupigie hapa manake unajua sisi tunakuwa tuna kazi nyingi sana ndugu yangu. Vipi habari yako?
Sawa kwema.
Kwema kwema, sijui.
Niambie.
Fresh. Naona umetukalisha ndugu yangu.
Nilikuwa na vikazi nyumbani hapo, nilikuwa namalizia, si unajua mambo ya kifamilia nini? Nilikuwa naweka mambo sawa hapo nakuja.
Okay. Kwa ile story ambayo umeweza kutusimulia. Hebu twende ndugu yangu huku tunaenda, nataka nijue kwanza kwa ufupi.
Ndio.
Hii story inazaje? Hii jambo.
Yaani hii story iko hivi. Mimi pale ni wale majirani zangu. Sasa kwa muda tulioishi pale wanakaa hapo karibia na nyumba, ila bado haijamalizika vizuri.
Wanakaa wapi?
Sasa sisi mimi pale ni mpangaji.
Yaani huku huku.
Kwa mbele tu hapo mbele mbele.
Okay. Huku si ndio sikotoka?
Huku ni nyumbani kwangu, ila si kule si majirani wale.
Okay.
Huku kwa nimeenda kwa jamaa fulani.
Ningependa usimulie kwa ufupi. Imekuwaje kwaje, yani wana muda gani tangia wameanza kuishi katika chumba kimoja na mwanaume mmoja?
Kwa sasa hivi kama ni takriban kama miezi 8 hivi. Ila tulikuwa hatujafahamu. Mimi nilijua kwamba ni Dada na mdogo wake, ila tulivyopeleleza tukaja kugundua kwamba ni wake wawili ambao wanashirikiana na mume mmoja, na inasemekana wote wana mimba ya mwanaume huyo mmoja. So nikaona sio vizuri, hapa itakuja kuleta shida, ndio nikaamua kuwaleta nyinyi sasa. Kwa kama inawezekana tunaenda tukaweza tukawaona.
Na pengine mume wao atakuwa yupo.
Kwa sasa sidhani kama atakuwepo. Kama hatakuwepo atakuwa kazini.
Okay. Ni muda gani ambao mume wake waga anashinda?
Pale ni kama siku za weekend, Jumapili ndo anakuwepo, ila mida kama hii anakuwa kazini anatafuta tafuta.
Na yeye anafanya kazi gani?
Kazi pale ila kwa anavyoona make na mwanake na pikipiki, kama sikosea atakuwa ni boda boda.
Hujajua. Okay. Basi tusipoteze muda ndugu yangu, kama tunaweza tukaenda. Twende.
Basi sawa, haina shida, twende.
Okay. Bwana, huku kwenu kuna milima sana.
Unajua mabondeni.
Aweza kazingua kamera?
Ha?
Aweza wakazingua akiona kamera?
Hawezi kuzingua. Maana pale hawaelewi chochote, alafu mimi na wao tunaheshimiana, kwa hiyo kuleta fujo pale, kuleta vurugu haiwezekani.
Basi sawa ndugu yangu.
Maana tunajuana tu, tunaheshimiana.
Kwa sababu wewe ndo mwenyeji wetu bwana, unajua sisi kwa wageni.
Ndio mimi ndo mwenyeji wenu. Ila wao hawezi kuleta vurugu. Kwa hiyo msiwaze tu, tutaenda pale, tutamaliza mambo yao, tutaongea nao fresh, watatuelezea. Mambo yataisha vizuri bila shida yoyote.
Okay.
Ndio.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya, poa, twende.
Kuna milima huko sasa. Kwa hiyo pengine labda kama majirani wa karibu mshajaribu kuwaita labda na kuwawekea kikao, kuwaambia kwamba hichi kitu mnachofanya sio sahihi.
Kwa kuweka kikao siwezi nikawa muongo, hatujawahi kuitisha kikao. Maana haya mambo yenyewe yamekuja kujulikana ndani ya hii wiki. Tulivyopeleleza sisi tukagundua kwamba hawa ni wake wawili na wanaume mmoja. Kwa hiyo tukasema sio vizuri, ngoja tuwaite watu husika tuone tunalimalizaje hili swala.
Yeah.
Kwa hiyo tunapita hapa.
Ana mtoko. Okay. Maana sisi hatupafahamu bwana, wewe ndio mwenyeji wetu.
Tunapita hapa. Unajua mitaa lazima upige shortcut nini fresh.
Sio mbali lakini.
Karibu hapa tumekaribia hivi.
Basi sawa ndugu yangu. Hapa naona nguo za watu bwana. Naona watu wameanika nguo zao. Okay. Twende ndugu yangu. Wapi ndugu?
Mwanangu nyumba ile pale.
Tushafika.
Ndio ile pale.
Basi twende.
Mwanangu mimi huko atamind, si unajua tulivyo tunavyojuana kule.
Sasa wewe ndio mwenyeji wetu ambaye umetuambia tufike hapa. Inakuwa tena tukataa. Sisi tunashirikiana mwanzo mwisho.
Mimi si nikuja kwa niaba ya kuwaonesha pale, sasa nikienda mimi watamind kwamba itakuwaje mwanangu umetuchoma.
Sawa. Hamna, wewe twende tu. Wewe usio na wasiwasi. Sasa ni kitu ambacho sio sahihi.
Basi kwa mwanangu haina noma, twende.
Basi twende. Ndugu yangu nataka unikatae tushafika ndugu yangu.
Unajua sawa, ila yeye ukija kuona kwamba mimi ndo naleta mambo ambayo sio ya tamani.
Sasa unaogopa nini?
Odi. Asante vipi?
Habari yako dada? Dada mambo?
Jamaa. Basi.
Zima.
Vipi nayo makamera asubuhi asubuhi?
Hamna, kuna shida kidogo tunataka tuweke sawa hapa.
Shida gani? Wewe vipi kutuletea makamera asubuhi
Shida gani kuja kutufuatilia sasa hivi na makamera yetu
Kwani shida
asubuhi mpaka?
mpaka hapa?
nini?
Hapana.
Sasa sisi tumeishi wote hapa, unaangalia mnakaa ndani huku wanawake.
Wewe mambo ya familia yangu yanakuhusu nini?
Sasa haipendezi.
Dada sisi tunataka
Sasa nimeona
Haipendezi hiyo vipi, yanakuhusu nini wewe?
Haipendezi unatufuatilia kuja kutufuatilia hapa kwetu, kama nani uje utufuatilie?
Wewe kama nani haswa? Una udugu na sisi?
hata kama mimi si jirani yenu, lakini
Au maisha yetu kutufuatilia inahusiana?
Yanawahusu?
hata
sasa sikia.
Yanawahusu?
kama sikia basi tusigombane basi.
Sikia dada.
Sio tusigombane, mambo ya familia yangu
Sikia basi.
Hatutaki utufuatilie mambo yetu na maisha yetu, hatutaki
na wewe.
Ngoja sikia.
utufuatilie.
Nataka tuzungumze kwanza jamani.
Mimi sijaja hapa kwa ugomvi, tumekuja kuzungumza.
Mzungumze na
Maana mimi kwa ndani mimi
Hapa
Mzungumze nini?
nilijua hapa mnaishi mdogo dada mtu na mdogo mtu, kumbe
Mzungumze nini kuja kutufuatilia hapa tunazungumza nini?
dada.
ni wote ni wanne.
Sasa vinawahusu nini kwani?
Kwani ni ugomvi jamani?
Ndio mnaongea makamera asubuhi asubuhi.
Sio ugomvi lakini mambo yetu hayakuhusu
Dada.
Yanawahusu nini kwani nyinyi?
nini? Maisha yetu yanahusu nini?
Eh?
Mpaka kuja kutufuatilia na kamera saizi kulikoni kwani?
Ai, dada sio ugomvi. Sisi tunataka tuzungumze hapa, kuna mambo fulani.
Kwa sababu kupendana kwetu nyinyi inawauma eh? Eh?
Sio kwamba inatuuma.
Inawauma?
Ya uma ila unawatuma sana kwenye moyo wenu.
Nyinyi kinawahusu nini sasa?
Kwa hiyo sasa kwa ni ugomvi.
Una undugu na mume wetu au?
Ina maana jambo ni kweli.
Ni ugomvi. Sijaona ni vizuri. Si unajua ndugu tunapendana.
Sasa sisi ndo tumependa sasa.
Ndugu tunapendana.
Sisi tumependa maisha yetu tunaweza wenyewe, tumeelewana wenyewe, mpaka kuja kutufuatilia na makamera inahusiana nini?
Tunapendana. Kwa mtaka sisi tunapigana kila siku au? Acha ni unafiki.
Kaka mzima wanafuatilia mambo ya watu ya kuhusu nini?
Hayawahusu. Upo.
Ina maana jambo na ukweli.
Wasikia basi.
Halina ukweli wote.
Inakuwaje wanawake wawili mnaishi na mwanaume mmoja?
Si tumeamua wenyewe, tumeamua, tumeridhia wenyewe, tumekubali wenyewe, wenyewe anawahusu nini?
Sasa cha ajabu hapo kipi?
Basi mimi nataka tuzungumze kwa yani kama mtu hajali. Maana hapa tujao kiugomvi, tumekuja kiamani.
Tulizeni basi.
Na ndio maana tumewagongea mlango.
Wewe kaka, kwani hapo cha ajabu kipi?
Tulia jamani shemeji.
Au tena wewe?
Samahani lakini
Tena wewe ndio
Tulia jamani.
Koma.
Hapa tumekuja
unyamaze kabisa,
Koma.
kuzungumza.
utulie kabisa, yani unyamaze kabisa.
hapa dada sio ugomvi.
Sasa kama mimi sijaja kwa ugomvi jamani, si mmeletwa kwa watu wema kabisa. Kwa hiyo
Umetumwa?
Tuzungumze hapa.
tulie, tunazungumza mambo ya sijatumwa.
Umetumwa? Bali
Si ngoja tu tuyazungumze tuyamalize.
Tunataka tuongee, kuna baadhi ya vitu hapa tuvijenge, tujue tunafanyaje.
haya kuhusu.
Mimi naona wanazingua, mimi ngoja nitoboe.
Kwa hiyo kupendana kwetu nyinyi ndio naona mnaona ajabu, si ndio? Kupendana kwetu sisi ndio mmeona cha ajabu dunia nzima, au sio?
Hapana. Hapana.
Bali
Kuna baadhi ya vitu nataka niwaulize kama mtu hajali.
Kama vitu gani labda unataka utuulize?
Tungekaa, naomba yani, naomba.
Kwa inakuwaje?
Kiamani kabisa. Wote wawili.
Tunawasikiliza au?
haya, tunawasikiliza, semeni.
Tungekaa sehemu.
Karibu.
Yeah.
Karibuni.
Naona hapa jua bwana.
Kuna shoga yangu.